Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Wanazuoni wanasema ukisikia la mgambo limelia jua kuna jambo, na lisemwalo lipo, kama halipo basi linakuja. Kwa sasa naweza nikasema kitu ambacho kinazungumziwa sana ndani ya klabu ya Yanga ni kuhusiana na usajili wa Fiston Abdulrazak, Mrundi huyu bwana. Kama unavyojua, kulikuwa na taarifa nyingi sana kuhusiana na kiwango chake. Watu wengi walitegemea mambo makubwa kutoka kwake, lakini mambo yakawa ndivyo sivyo. Ndio maana wanasema nyumba usioishi hujui hila yake iliyopo ndani yake. Na unajua kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Yanga, watu wengi wamekuwa na doubt sana kutokana na kiwango cha striker Mrundi Fiston Abdulrazak ambaye amesajiliwa kipindi cha baridi msimu huu. Naweza nikasema Fiston Abdulrazak ni moja ya wachezaji ambao wamekuwa na CV kubwa sana kutokana na vilabu vikubwa ambavyo amepita, lakini taarifa inayomhusisha hadi hivi sasa ni kwamba huenda wananchi hao wakaachana naye kutokana na kwamba hawajalizishwa na ile performance yake ambao walitegemea. Walitegemea mambo makubwa, lakini mambo yakawa ndivyo sivyo. Mshambuliaji wa Yanga Fiston Abdulrazak ambaye mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu tayari ameanza mazungumzo na klabu tofauti tofauti tatu ambazo zimeonyesha nia ya kuhitaji saini yake. Fiston aliyejiunga na Yanga Januari mwaka huu, mkataba wake na Yanga umebakia takriban miezi miwili kabla ya kumalizika kwa msimu huu wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara VPL. Lakini pia nyota huyo raia wa Burundi baada ya kujiunga na Yanga bado hajaonesha makeke yake kwenye kikosi hicho, tofauti na wengi walivyokuwa wakifikiria. Ametupia bao moja tu kwenye ligi kuu na moja katika FA. Mrundi huyo amesema kila mtu anaweza kuwa anajiuliza, je, ameongezewa mkataba au hatima yake ni ipi na itakuwaje, bila kutaka kujua, je, ikinibidi kuongeza mkataba nipo tayari kubaki? Hilo ndo maswali ambayo watu wengi wanajiuliza sana kwamba viongozi ama mabosi wa klabu ya Yanga ambayo inadhaminiwa na GSM, lakini pia Taifa Gesi, lakini naweza nikasema hatujui kinachoendelea, kama wao watafanya mazungumzo naye kuendelea kubaki ndani ya klabu hiyo, lakini pia ama watamruhusu kuondoka akatafute maisha mengine. Lakini yeye Fiston Abdulrazak amesema yeye anajiandaa na maisha nje ya uwanja kutokana na kile ambacho kinaendelea. Lakini tu nikwambie kwa tetesi tetesi ni kwamba baadhi ya wachezaji wasiopungua 9 wanatarajiwa kutemwa ama kuachwa ndani ya kikosi hicho, akiwemo Michael Sarpong, huyu kutoka mshambuliaji kutoka Ghana ambaye alisajiliwa kutoka APR ya kule nchini Rwanda. Lakini pia wachezaji wengine ambao wapo mbioni kutemwa ni Metacha Mnata, golikipa ambaye mkataba wake unaishia msimu huu, ambaye naye anatajwa kutua katika viunga vya Msimbazi. Wapo wachezaji wengi sana kina Lamine Moro, kutokana na kwamba yeye amekuwa na tatizo la majeraha ya goti ambayo yamekuwa yakimsumbua siku kadha wa kadha. Lakini wapo wachezaji wengi sana ambao wengine hawajaorodheshwa, lakini ni kwamba hadi hivi sasa wachezaji ambao wanatajwa ni 9 kwamba huenda wakaondoka ndani ya klabu hiyo na wakaacha kuitumikia klabu hiyo ya wananchi kutokana na kwamba performance yao imekuwa mbovu. So hicho ndo kinachoendelea ndani ya klabu ya Yanga kuhusiana na Fiston Abdulrazak na mkataba wake ambao alisaini muda wa miezi 6, lakini hadi hivi sasa bwana yeye jamaa amesema kwamba anajiandaa kuishi maisha nje ya Yanga kutokana na kwamba imeonekana ameshaachwa kuaminiwa. So hicho ndo kinachoendelea ndani ya klabu ya Yanga. Jina langu naitwa Romanus Mwasenga. Hii ni story ambayo imepewa udhamini mkubwa na New Vision VTC Driving School, chuo bora kinachotoa mafunzo ya udereva. Karibu.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.